Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
I'm not happy because we concede an easy penalty, very easy. And what he say is not about today. When you make mistake like that, you can make one in one difficult game, one mistake like that. For me, it's a big mistake. It was unnecessary, the foul. And even in one training game, he did similar action. It's for that we need to learn from the mistake. And as well because we play 5 games official and we have 5 clean sheet, and I want to continue with the clean sheet. We work hard for that and for that, but stay like that. For to have one place in the team, and I gave the opportunity. And as well, don't forget we play now 3 games this week, and physically I'm very demanding for the tactical side, very demanding in the physical aspect, and we need players fresh as well. This is the issues, and I think every single player try to give when I have opportunity, give their best, and today was that. I think everybody watched the game. No, we scored 5 goals. We were superior to the other team from the beginning till the end. I'm very happy with the performance with the team. I'm very happy because we continue to put the ball in the net, scoring goals. And the most important is we achieved the goal, we was to pass this round and qualify for the next step. And now we need to recover a little bit, and we have Tuesday another league game. But for Champions League, I'm very happy, and we will see next round again in Merreikh. Honestly, not yet, not yet. Even the game yesterday wasn't on TV. We are starting to look in some information, something like that. But honestly, no, because there are not too much possibility to watch in the game and everything. But we have 15 days, and we can work in that, and we can think in what we can do to analyze Merreikh.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote kama vile carpet za magari aina yote. Wana design na kushonea seat cover za magari aina yote. Wanauza Android radio za magari pamoja na kufunga mziki wa magari aina yote, alarm za magari, rims na cover za kufunikia magari. Pengo Auto wanapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 06783084 450 au 0623322865. Instagram @auto_pengo. Pengo Auto, miliki gari, vimba na sisi.